Zabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.
Ni safari ya zaidi ya kilomita 70 kutoka mjini Kitale iliyotuchukua takriban masaa 2 kuwasili kwa shamba la Bwana Wangoho ambalo amekuza tunda la tikiti maji lililoko eneo la Sinoko, eneo bunge la Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Tulipowasili katika shamba hilo lenye ekari 6, kwanza nilitaka kufahamu kutoka kwa mkulima Wangoho, je, ni nini kilichomchochea kuanza kufanya kilimo cha tikiti maji?
Naam, kilimo ni uti wa mgongo katika taifa la Kenya. Karibu kwenye makala ya kipindi cha Ukulima Mazao Bora. Leo hii tukiangazia kilimo cha tikiti maji ama ukipenda watermelon kwa lugha ya Kimombo, na leo hii nimebinafsika kuzuru eneo bunge la Likuyani, hasa katika wadi ya Sinoko, kuweza kuangazia tu kilimo hiki cha mmea wa tikiti maji, na bila shaka ninaye mkulima hodari sana ambaye amefanya kilimo hiki cha tikiti maji ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo watermelon, Bwana Wangoho, ambaye amepanda zaidi ya ekari 6 ya mmea wa aina ya tikiti maji. Karibu sana Bwana Wangoho.
Asante sana.
Naam, labda tuambie nini ambacho kilikuchochea wewe kuanza kilimo hiki cha tikiti maji?
Na hiki kilimo nakipenda kwa sababu kikiamua kukulipa kinakulipa kabisa. Tena wakati wa kiangazi kama hii haihitaji maji nyingi sana, maji kiasi tu ninasonga mbele. Kwa hivyo ndiye kanipa moyo. Pia soko yake wakati wa jua inakuwa mzuri sana. Ya.
Naam.
Na je, mkulima anafaa kujiandaa kivipi iwapo anapania kuanza kilimo cha tikiti maji? Bwana Wangoho anafafanua zaidi.
Wewe ulijipanga vipi ili kuhakikisha kwamba labda unaanza mradi huu wa kilimo cha tikiti maji?
Nilijipanga kwanza kabisa kwa kuanza kutafuta shamba, na nikatafuta shamba kwa huyu ndugu yangu anaitwa Wilberforce Opio, na shamba eka 6. Kwa hivyo hii kilimo ya watermelon tuko watu wanne, nikiwa Bwana Joseph Wangoho pastor, na ndugu mwingine anaitwa Wilberforce Opio na Titus Munialo na ndugu mwingine anaitwa Chris Hamala. Kwa hivyo tukaungana pamoja tukakotesha hii shamba na tukatafuta mbegu ambaye tuliweza kununua kwa shilingi 57,000 kule Nairobi, ambaye ni hybrid. Kwa hivyo tulipopata hiyo mbegu tukapeleka Cropact kule Kabukoi, wakaweza kututengenezea vizuri jinsi mtakavyoona. Kwa hivyo mbegu ikaweza kuchukua kwa Cropact ama kwa seedling, ikachukua siku 21. Baada ya siku 21 tukapanda. Sasa saa hii melon hii vile mnaona imemaliza mwezi mmoja. Tunatarajia miezi 2 mbele tuwe tunafuna. Kwa hivyo inachukua siku 90 itakuwa iko tayari kwa kuuza na kuliwa.
Kwa manufaa ya mkulima, tulitaka kufahamu kutoka kwa Bwana Wangoho ni vipi wanapata miche ya tikiti maji. Hapa Bwana Wangoho anatujuza zaidi.
Kama mkulima unafaa ufanye vipi? Manake kuna yule mtu ambaye anajiuliza hii melon ama hii tunda la aina ya tikiti maji utaweza tu kututa katika sehemu mwafaka kama jinsi ambavyo unatuta sukuma, ama utaandaa vipi shamba kabla ya kuweza kufanya mradi huu?
Kuna maandalio mara pili. Ukitaka unaweza kupanda mbegu direct kwa shimo ama shambani. Ukitaka unaweza kupeleka mahali pa kututia ama mwenyewe utute. Kama sisi tulipeleka kule na Kabukoi mahali Kabukoi hapo kuna msungu hapo ana Cropact, ana hapo greenhouse. Sasa yeye aliweza kutututia na ikatoka mzuri sana. Sasa iwe mwenyewe unaweza kuchakua, lakini ukituta ni vizuri kwa sababu itakuwa almost 95% uko sure ukipanda unapanda ikiwa tayari. Yeah.
Mkulima huyo anatueleza aina ya mbegu ya tikiti maji ambayo amekuza katika shamba lao.
Naam. Kwa hivyo hii mbegu aina ya watermelon ama tikiti maji ambayo imeweza kupanda katika shamba lenu, kuna mbegu aina mbalimbali za tikiti maji, na najua kwamba unafahamu hilo. Labda hii ni mbegu aina gani kwa manufaa ya mkulima, mkulima apate kufahamu kuhusiana na kilimo hiki cha tikiti.
Na hii ni hybrid kwa sababu kuna ingine inaitwa Sugar Baby, lakini hii ni hybrid na paketi inaitwa Sugar Baby. Ingine, sorry, labda niangalie kwa paketi kidogo tu. Ya, niangalie kwa paketi alafu nitaweza kufahamisha wasikilizaji.
Iwapo mkulima sasa anapanda miche ya tikiti maji, anafaa kuchimba shimo lenye inchi 3 na pia hakikisha amechimba umbali wa mita 1.5 ili kufanikisha unyunyiziaji wa maji kwa njia rahisi.
Sasa umepewa miche, unataka kuja kupanda shambani, unafanya namna gani? Shimo unachimba vipi? Unapanda vipi miche yako?
Shimo unachimba inchi 3 hivi, alafu shimo kutoka kwa shimo ingine unachukua mita 1.5, alafu upana wa katikati unachukua mita 2. Alafu sasa unatengeneza kitu kama peti kubwa, unapanda juu kusudi unapokuwa unamwagilia maji ikae kwa hizi vitu zinakaa kama pesheni ama sinks. Sasa maji ikijaa hapo na mimea hiyo inachukulia hapo chini. Yeah.
Kando na hayo, je, iwapo ni msimu wa mvua, bado mkulima atachimba mashimo umbali wa mita 1.5 kufanikisha unyunyiziaji wa maji? Hapa mkulima Wangokho anatufaa zaidi.
Jinsi ambavyo mmeweza kupanda, mmeweza kuchimba mashimo, jinsi ambavyo mmeweza kueleza, inamaanisha kwamba labda ni wakati wa irrigation tu. Na je, iwapo mvua itakapokuwa labda ni msimu wa mvua, bado utachimba mashimo jinsi ambavyo mmeweza kufanya ili kufanikisha labda irrigation cha kilimo cha tikiti maji?
Inalingana kwa sababu hybrid ni vizuri unaitengeneza vizuri kwa sababu pia itakuwa imechukua pesa mingi, na wakati wa mvua pia inahitaji sasa utakuwa unatumia madawa mingi sana kuspray. Pia wakati wa mvua hii vitu haviliwi sana, inaliwa wakati wa jua. Juu unajua ya kwamba wakati wa jua hakuna kung'ang'ania, hakuna hiyo competition. Ndio sasa sisi huwa tunaamua tunafanya hii kilimo ya horticulture wakati wa jua ambapo watu hawako wengi wa kupanda. Sasa saa hii ikiingia sokoni inakaa kama hot cake. Hata wakati itakapokuwa tayari pia saa hii wenye wamepanda hii mimea wako wachache sana. Sasa wakati itakapokuwa tayari tutakuwa watu wachache sokoni na hapa inakulipa vizuri. Yeah.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba mkulima anapofanya ukulima wa tikiti maji wakati mvua ipo kwa wingi, kumaanisha kwamba kupata soko ni vigumu?
Ya, kupata soko wakati huo kwa sababu watermelon unajua ni maji pia iko ndani. Sasa hii watermelon inasaidia pia wakati watu wanapokuwa na kiu. Pia inasababisha, inapunguza magonjwa fulani kama pressure ndani ya mwili wa mwanadamu.
Bwana Wangokho anatueleza kwamba iwapo mkulima anatarajia kufanya kilimo hiki, anafaa kufanya karibu na mto ili kupata maji haraka ya kunyunyizia mimea yake.
Umesema kwamba mnafanya mkulima wa watermelon wakati wa kiangazi. Je, iwapo kuna yule mkulima ambaye hayupo karibu na mto na imekuwa changamoto kwake kupata maji, mkulima kama huyu atafanya vipi?
Mkulima kama huyo, kama ako mbali na maji, sasa inaweza kuwako ngumu kidogo. Unless sasa atumie kitu inaitwa drip irrigation, ambapo anaenda tu maji mbali na anakuja kufanya drip irrigation, anaweka pipe kidogo kidogo kwa sababu anatoa mbali. Haswa hii kilimo ya irrigation inahitaji shamba yenye naenda karibu na mto. Si mto tu, bali mto ambao hauwezi kunyauka wakati wa jua kali kama hii, ambayo inaweza kuendelea tu bila kunyauka.
Na je, wakati wa upanzi wa tikiti maji, mkulima atatumia mbolea aina gani?
Hii watermelon wakati mnapanda ama ili tunda la tikiti maji wakati ambapo labda mnapanda, kuna aina ya mbolea ambayo mnatumia ama mkulima atafanya vipi kuhakikisha kwamba labda hii tunda la watermelon linanawiri katika shamba lake?
Yes, hii tunda la watermelon lazima pia uwe na mbolea maalum ya kuweza kutumia. Mbolea maalum ambayo ni nzuri sana, mbolea aina ya kinyesi ya kuku. Hiyo mbolea kwanza, kabla hujapanda kwa shimo, unatangulia mwake mbolea ndani, ufunikeko na utongo kidogo kama na inchi 1, alafu unaweka hiyo mmea unafunika vizuri. Alafu baada ya kufanya hivyo, mimea hiyo kisha shika utongo vizuri, let's say kama na wiki 3 hivi, na unachukua mbolea ya NPK unachanganya na TAP, Pamoja. Alafu sasa unaanza kuweka pole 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 kando ya mmea kama sentimita kama 3 hivi. Huwezi kuwekea karibu karibu wakati wa jua juu, kwa sababu inaweza kuchoma. Yeah.
Kwa hivyo sasa unamaanisha kwamba mkulima ajipange kwa kutumia mavi ya kuku pamoja na ile mbolea ambayo imeweza kutaja pale.
Bwana Ongokho ananieleza kwamba baada ya siku 21 mkulima anafaa kuanza kupalilia tunda lake la tikiti maji kuzuia magugu kuharibu ukuaji wa tunda hilo, na ni sharti mkulima apalilie zaidi ya mara 3.
Watermelon inachukua muda upi shambani ndipo mkulima sasa aanze juhudi za kuhakikisha kwamba labda anapalilia mmea wake wa watermelon ama tikiti maji?
Na inachukua tu ya hiyo siku zenye nimesema siku 21 na unaanza kupalilia kwa sababu itakuwa imeshika udongo vizuri. Yeah.
Kwa hivyo wiki 3 itakapokamilika mkulima anafaa kujipanga kuhakikisha kwamba labda anapalilia mmea wake wa tikiti maji. Tukisalia pale kwa kupalilia, unapalilia mara ngapi ama ni mara moja tu? Unajua kuna kilimo cha mahindi naona wakulima wanapalilia zaidi ya mara mbili. Watermelon sijui unapalilia mara moja ama mkulima itabidi apalilie zaidi ya mara mbili?
Na watermelon unapalilia mara 3. Inalingana pia kama mvua iko nyingi sana inasababisha makwekwe na mea zaidi. Lakini kama wakati wa jua huu unaweza kupalilia mara 3, itakuwa imetosha kuharvest.
Nilitaka pia kufahamu kutoka kwa Bwana Ongokho, je, tunda la tikiti maji hufanyiwa top dressing?
Yes.
Una ile top dressing ambayo pia wakulima hufanya kwa mimea mbalimbali. Sijui kama watermelon ina top dressing, kuna mbolea yoyote ambayo utakuja utop dress kutumia kufanikisha labda watermelon kuweza kunawiri, ama labda watermelon hawezi ku top dress kwa manufaa ya mkulima, mkulima aweze kufahamu.
Maana mara ya kwanza tulipoweka mbolea pia ilikuwa top dressing. Pia tutaweza kurudia mbolea ingine kidogo kama sulfur hivi ama TAB tuweze kuweka tena ndani. Wakati tutakapoona matunda inakaribia karibia tutaweza kutop dress. Yeah.
Na ni vipi mkulima atakabiliana na changamoto ya magonjwa kwa tunda la tikiti maji? Hapa mkulima Ongokho anatueleza.
Sasa tukuje sasa tu kwa masuala sasa ya kuweza kukabiliana na changamoto za barafu, dawa ambazo unatumia kuhakikisha kwamba labda mmea wako haukabiliwi na magonjwa yoyote. Kwa watermelon unatumia dawa gani kuhakikisha kwamba labda kuzuia magonjwa ambayo yanakabili labda tunda hili?
Yes. Hiyo ni ya maana sana kwa sababu usipoweza na kupika dawa itachika, watermelon itaweza kuafya ama kuapoti. Utaiona tu na haitaweza kuweka matunda kwa sababu itakuwa imekuliwa na
Yaani maana ya kuabort ni kumaanisha kwamba labda hii watermelon hutaona tunda lolote ambalo itaweka.
Ya, hutaona tunda lolote, utaona vitu vitu tu na inakwamia hapo. Kwa hivyo barafu ni mbaya sana. Kwa hivyo dawa ya barafu ambayo tunatumia kwa watermelon ni kama ile ya nyanya. Tunatumia Ridomil ama Mirilas, tunachanganya pamoja na booster ya kuweza kama Wuxal, mbolea maji ya Wuxal hii ina ingine ambaye ina boost, ni kama tu dawa ya nyanya. Watermelon ni familia moja tu na ya nyanya. Kwa hivyo tunatumia hiyo dawa ya Ridomil, tunachanganya pamoja na sumu ambayo ni dawa ya wadudu, pia tunachanganya na booster ambayo nimeweza kuzungumzia hiyo.
Na je, mkulima atapata wapi dawa za kukabili magonjwa kwenye tunda la tikiti maji?
Hizo dawa mkulima atapata wapi? Maanake kuna wakulima wengine wajue mahali ambapo watatoa hizo dawa za kuweza kuhakikisha kwamba inazuia magonjwa kwenye tunda la tikiti maji.
Yes, hizi dawa saa hii ziko common, karibu kila agrovet iko nayo. Ukikuja hapa Moi kwa Pakawa shop unaweza kupata, na kule Kitale pia unaweza pata. Ukiwa Bungoma unaweza kwenda Ronak. Hizi madawa iko karibu kila agrovet wanauza. Yeah.
Shamba la Bwana Ongokho ni shamba lenye ekari 6 na lote amekuza tunda la tikiti maji. Je, anafanya vipi ili kunyunyuzia hili shamba lote maji?
Mzee, turejelee katika masuala ya changamoto za kuweza kuhakikisha kwamba labda mnanyunyuzia maji mmea huu wa tikiti maji. Najua kwamba kunyunyuzia maji ekari zaidi ya 6 ya tikiti maji ambayo imeweza kukuza si jambo la mchezo. Lazima kuwa umejipanga. Wewe unafanya vipi kuhakikisha kwamba labda unafanikisha kila siku Ili hizi matunda zako za tikiti maji zinanyunyiziwa maji, unafanya vipi? Umeajiri vijana ama inakuwa namna gani?
Yes. Unyunyushaji wa maji sasa ndio kazi kubwa pia kwa hii mmea. Sisi vile siko hivi eka 6 tuko na water pump mbili, na tumeweza kufanya modification. Hii water pump moja tumemodify vile mnaona inachukua pipe mbili. Sasa kwa kila pipe moja hizi mrefu tunakuwa na watu wa kufanya kazi wawili. Sasa water pump moja inachukua watu wanne, water pump ingine inachukua watu wanne. Kwa hivyo hiyo ndio kazi kubwa sana ya unyunyishaji wa maji. Yeah.
Kwa hivyo mnatumia generator?
Tunatumia generator hizi aina ya Honda. Yes.
Na labda generator ipate shida, mtafanya namna gani hizi?
Sasa generator ikipata shida, tunajitahidi tuende tutafute yenye iko inafanya kazi ifanye, kwa sababu kwa wiki tunanyunyisha safari 3 ama 4. Tutakuwa tumemaliza hiyo shamba na eka 6. Sasa inafaa hizo water pump siwe intact, yani siwe tayari kwa kazi hiyo. Kila wakati tunaangalia, tunafanya service ili isiweze kutufail. Jinsi mnaona hii ni mto ya Nzoia, na hizi ndio water pump za kufanya hiyo kazi vile tuliweza kuarifu mapema. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka tunazidi kuangazia bila shaka kuhusiana na kilimo cha tikiti maji, na kufikia hapo bila shaka tupunga unyunyu, utakuwa unarejea na Bwana Wangokho kuangazia changamoto ambazo unakumbana nazo hasa katika kilimo hichi cha tikiti maji, na pia atakuwa ananieleza faida na umuhimu wa tikiti maji, soko wanapata vipi, pamoja na mengine mengi. Mtazamaji makinika, tutakuwa narejea kwenye awamu yetu ya pili ya makala ya kipindi cha Ukulima Mazao Bora.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.